Uislamu wenyewe, innal quluba latasdau kama yasdau alhadid. Qila hal min jalai ya rasul Allah, qal dhikrullah wa tilawati alquran. Ndio kisafisho cha nyoyo zetu. Sasa kama unazuia, maana yake ndio unazuia dini yenyewe. Basi bwana mkubwa huyu alipouliza, nataka nieleze jambo kwenye Uislamu, Mtume Muhammad akamwambia maneno yafuatayo: qul amantu billah thumma istaqim, sema tu nimemwamini Allah, kisha baada ya imani yako baki katika msimamo huo, usiumbe usiumbishwe. Maana yake anapewa miguu miwili. Ukitaka kusimama kwa mguu mmoja, ukisukumwa unadondoka mzima mzima. Na kama ikitokezea mtu ana mguu mmoja, basi lazima apate magongo ya ziada ili aweze kupata balance. Lakini akiwa na mguu mmoja peke yake ndio mtihani, atashindwa namna ya kujizuia. Akisukumwa akidondoka, hana balance ya kujizuia. Miguu miwili ya tariqa ni imani na istiqama. Na hapa shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Jilani ana maneno anasema kuwaambia muridi wake, muridi tamassak bi wa kun bi wathiqa liahmiyaka fi dunya wa yawm alqiyamati. Haya maneno anasema mwenyewe, maana yake kachukua hapa. Ukitaka tariqa tasawufi, Uislamu ukae vizuri na usiyumbishwe, muridi tamassak bi, wewe muridi wangu, hebu shikamana na mimi, ndio istiqama, ndio kipengele hiyo, thumma istaqim, tamassak bi, ning'ang'anie tu, wewe nishikilie vizuri, alafu wakum bi wathiqa, niamini. Ndio ile amantu billah, kuwa na imani, muamini shekhe wako, kisha ng'ang'ana hapo. Ni ahmiyaka fi dunya wa yawm alqiyamati, mimi nitakulinda, nitakukinga duniani na siku ya Kiyama. Na ni kweli wazee wetu waliomshika vizuri bwana mkubwa huyu, kwanza walikuwa hawalogeki, hawarogeki. Lakini sisi wa sasa hivi tukiguswa tuimo, tukijaribu tuimo. Lakini wazee walikuwa wanaonekana kama wao ndio wachawi, kumbe kuna watu wanawachawiwa wanawashindwa, kwa sababu wao wana Abdul Qadir Jailani kidhati kabisa. Si mnielewa vizuri eh? Sasa watukufu wa Islamu, miguu yetu miwili tuliyopewa ni kuwashikilia mashehe wetu. Ukimwamini shekhe alafu ukawa umekosa istiqama, kuwa na msimamo naye, umefeli. Ukiwa na msimamo kwa yule ambaye hujamwamini, pia umefeli. Beba yote mawili ndio kwenye kufanikiwa. Sallu ala Muhammad. Nimalizie, mmoja katika watu waliomshika shekhe anaitwa Ad-Darani. Ad-Darani katika watu wa tasawufi. Huyu bwana mkubwa alimkamata shekhe wake na ikafika hatua akampa ahadi. Shekhe wake anaitwa Ahmad ibn Abi al-Hiwar, na huyu al-Imam al-Qushairi anasema huwa raihanatu ahli Shami, anasema huyo bwana katika pambo wanalojiingia na wanajifunua watu wa Sham wanajivunia ni huyu bwana mkubwa. Basi siku moja akaja darasani, fika katika darasa, ambia ya sayyidi, at-tanuru qad sayara famadha ta'muru, bwana mkubwa, tanuri langu kule la mikate lishalipuka moto, unaniamrisha nifanyeje? Tanuri lake la mikate limelipuka moto kule nyumbani kwake. Sasa akaja kwa bwana mkubwa huko, shehe wake anataka amri, ule moto sio zima moto, lakini shehe wake anataka amri yaamrishwe akafanye nini? Shekhe akampotezea mara ya kwanza pale mjibu, akampotezea. Akamuuliza tena pale mjibu, akampotezea. Lakini mwisho wa yote kaona kama vile anaondosha ile kero yule shekhe, akamwambia idhhab waq'ud fihi, wewe nenda alafu ingie katika lile tanuri linalowaka moto, ingia ndani ukatulie, moto utazimika, haina shida. Si nielewa vizuri? Yule bwana mkubwa mbio anaondoka. Sasa shekhe amekaa pale, yule bwana akakumbuka, Jamani, utulubuhu, anaambia wanafunzi wake, nendeni haraka mkamtafute yule, yawezekana akaingia kweli. Fa innahu aqada alayya alla yukhalifani, kwa sababu yule kafunga ahadi kwangu mimi hata ni khalifa hata hili jambo moja, inawezekana akaingia yule, nendeni mkimbilieni. Wanafika wale mabwana, fanadharu fa idha huwa dakhiluhu, lakini lam yahtariq minhu sha'ratun. Sallu ala Muhammad. Wanafika mtu hamuoni, wakachungulia mule ndani, wanakuta jamaa amekaa ndani ya tanuri lile, moto unawaka, lakini ajabu iliyojitokeza kwamba hakuna hata unywele ulioungua mzima. Hii ni kwa sababu imani yalimkamata shekhe vizuri. Wengi katika sisi wanatwarika tunaingia kwa mashehe zetu tunachoropoka, wengi tuko hivyo, na kuchoropoka kwetu ndio kufeli kwetu, kwa sababu sifa zetu za wanadamu maana yake ni kuingia na kutoka. Sasa ili ukiingia kwenye kheri usitoke, hivi tu miguu yake miwili, amini unachokifanya alafu king'ang'anie basi. Akija mtu akikwambia labda kunuti haramu, inawezekana ukasema kunuti haramu vipi? Kwani kakosea? Mimi nauliza swali hilo. Akikwambia kunuti haramu na wewe ndio imamu kwa msikiti kwako una kunuti, alafu kaja yule mwenye nguo yake namna gani vipi, mwenyewe unazijua, unaona bwana, ehe, na uchembe wa namna gani vipi wewe, na kwa sifa sifa tu. Asa wewe ndio anakuambia wewe ndio imamu, kunuti haramu. Nikiwauliza kwani kakosea au kapatia? Akisema hivyo wengi wanasema kakosea, lakini nasema kapatia. Nikwambia kunuti haramu kapatia. Kapatia vipi? Wala hajakupinga wewe, kwa sababu katika tanakudhu wanasema tanakudhu khulfu alqadiyatayn fi sidqin fi kaifi wa sidqu wahidin amrun kufi. Wenyewe wanasema ukisikia tanakudhu basi kupingana misemo miwili. Sasa kuna vitu vinaitwa wahdatu thamani, hivyo viko vingi, viko vinane. Kimoja chao ni makani, itihadul makani. Kimoja kati ya hiyo kuna zamani, kuna makani, kuna idhafa, kuna sharti, kuna viko vinane, lakini tuchukulie makani. Maana yake hivi, yawezekana anapokuambia kunuti haramu kapatia, ila wewe utasema kakosea kama kaja kukuvuruga. Kapatiaje? Kapatia kwa sababu anaposema kunuti haramu ni kweli sahihi, haramu kwao, lakini sio haramu hapa msikitini kwetu. Kule msikitini kwao hakunuti kweli. Wewe anapokuambia haramu, wewe soma kwamba haramu kule msikitini kwao, wala upingani naye, lakini wewe shika msimamo wa shekhe wako ukakwambia haramu, hapana. Wewe umefundishwa fiqh zote hizo, soma mabadi fiqh, umefundishwa hizo nini, safina, beba hizo, kunuti, kuna kunuti haramu. Wewe basi inshallah, mashallah, inshallah, kwa haramu kwenye endelee na haramu yenu. Hata watu wakisema kwamba hapa maulidi ni haramu, hajakosea. Wao kweli wanafundishwa maulidi haramu, sasa kakosea nini? Kapatia, si imeweka vizuri, ila sasa haramu kwao halali kwetu, au sio? Haya, wamekaa baba yako mzazi na mama yako mzazi. Sasa wewe baba mzazi anakuja anamuita mke wangu njoo. Anasema bwana baba, huyo haitwi mke wangu, huyo mama huyo. Yaani unamlazimisha babako naye amuite yule mama yako wewe. Baba yako anamuita mke wake. Ndio kanuni. Sasa unamlazimishaje na yeye amuite mama? Si mama si wako wewe.
Kwa Mtume.
Kwa hizi ndio kanuni. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, kikubwa zaidi, kwa kuwa mwanadamu ana sifa ya kuingia na kutoka katika masala ya kheri, mtu anapoingia basi ili asitoke kwenye kheri, miguu miwili, imani, kumwamini yule aliyempa ile kheri aishikilie, lakini pia ang'ang'ane hapo asichomoke. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Naam, huyo alikuwa Sheikh Ali.